Unaona huu mwendo? Kaka, leo ni siku sio madogo. Na nilikuwa nakutafuta wewe na nashukuru Mwenyezi Mungu nimekukuta hapa. Kwa hiyo sasa hamna kupoteza muda. Naomba tuondoke kwa mtaalamu yule ambaye ulikuwa unasema unamjua. Kwa sababu mimi mazoezi yananisumbua kule kwangu. Twende kwa mtaalamu yule ambaye ulikuwa unasema.
Sikia nikwambie bwana Mo, matatizo yako ni ya kwako, lakini pia na mimi ni ya kwangu. Mimi mwenyewe hapa nimefikia kwa shemeji yako, lakini kuna mauzauza kibao yananisumbua hapa. Yaani hata sielewi cha kufanya.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani mwanangu mimi hata sielewi. Yaani hapa mimi naona maluelue, sina cha kufanya.
Sasa unasubiri nini? Wewe si mtaalamu unamjua, si unaniambia Mungu kuna siku uliniambia yako ulinong'oneza. Twende kwa mtaalamu kama yeye twende. Si twende.
Sasa wewe una imani kwamba hatakuja kwa yule mtaalamu?
Kwa yule mtaalamu hata akija, mgosi ogogo mbwani wewe mgosi. Mtaalamu huja ana tatizo mnachamire viba. Twende bana. Unasubiri nini? Twende sasa. Nipeleke bana.
Kweli huruma sio malezi, msaada wangu umeniponza. Huruma yangu, yani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta kurusumu. Kurusumu, kurusumu. Unaleta changamoto mwe. Huruma yangu imenipe. Kurusumu, kurusumu. Unaleta mauzauza. Kurusumu, wewe umeniachia majuto.
Mamjumbe, mguu huu ni wa kwako. Nimekuja na matatizo huko na bwana wangu Matonge. Taa fulani mtindo mmoja. Ninachoomba mamjumbe, wewe kwa sababu ni mtu wa serikali, mwambie Moa akachukue maiti yake mule ndani kwa Matonge. Tunaomba utusaidie kwa hilo.
We mwana wewe. Wewe. Hayo mambo kwangu sitaki kuyasikia hata kidogo. Labda nikuulize. Wewe ushakutokea mauzauza yote vile? Hujawahi. Sasa mimi niliyoyaona, niliyoshuhudia kwenye swala hili, naomba tu niache. Nishirikishe chochote.
Umefuata nini?
Sijakufuata wewe.
Nakuuliza kwa mara nyingine, umefuata nini?
Nimekwambia sijakufuata wewe. Ninakuruhusu wewe hapa. Mchukue wewe Matonge, sijui mchukue nani. Nendeni mahakamani, nendeni polisi, tena ikibidi nendeni hata bungeni. Lakini hilo swala mimi sitaki. Niache kabisa. Siwezi. Labda uongee kitu nitachokusaidia, lakini hilo hapana kwangu.
Mamjumbe, wewe ndio mtu wa serikali. Unatukataa sisi wananchi wako. Tutaenda kushtaki wapi mamjumbe? Tunaomba utusaidie.
Babwe, kuwa mama mjumbe sio suluhisho. Eh? Mimi hapa nilipo na matatizo kibao naletewa usiku kucha naletewa. Nilichokuambia mimi nimekuruhusu wewe mchukue na huyo mume wako, sio mume wako, sio nani Mo. Nendeni huko.
Unachoshindwa kunielewa nini? Au unataka nikuandikie karatasi ndio ujue kabisa kama nimekuruhusu? Nenda baba, hata mahakamani pale nenda. Lakini hilo swala mimi simekuwa ngombe sitaki, kwa sababu mauza ambayo ninayaona mimi, laiti kama ungeyaona wewe, sidhani kama ungekuwa unaongea hivyo. Sawa? Yaani nimeacha mambo yangu unakuja kuniambia upuuzi. Nendeni mahakamani.
Kuruthumu. Kuruthumu. Kwa nini umemshikilia huyo? Usitake kuingilia mambo yasiyokuhusu. Na usitake kujua kwa nini nimemshikilia. Mwachie. Simwachi. Mwachie. Simwachi. Mwachie. Simwachi nimesema. Sasa itajulikana kati yangu mimi na wewe nani zaidi. Hauna lolote la kunifanya na mnitishi kwa lolote. Sawa. Mbona unapenda kunichokoza sana? Mbona unapenda kuingilia mambo yangu? Saumu, mbona unapenda kuingilia kazi zangu? Hmm? Naona unataka kunipanda kichwani na unataka kunizoea. Sasa sikiliza, upuzi wako unaotaka kufanya hauwezi. Usitake kuingilia mambo yangu. Sitaki shobo na wewe. Naomba ukae mbali na mimi.
Kwa hiyo unataka nini?
Nisikilize wewe. Sitaki mambo yako ya kijinga. Ukae mbali na mimi. Sawa?
Niache. Kuruthumu, sijakufuata wewe. Nimekuja na mambo yangu, sijakufuata wewe. Naomba niachie. Niache.
Usitake kunipanda kichwani. Najua yote unayofanya.
Niachie.
Na usinione mimi ni mtoto. Wewe kama ukiendelea,
Sijakufuata wewe. Elewa, sijakufuata wewe. Nimekuja na mambo yangu.
Ani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta kurusumu. Kurusumu, kurusumu. Unaleta changamoto.